Tujibidisheni jamaa, ayaman ma'dudat, masiku ni machache, masiku ni machache sana ndani ya Ramadhani. Only 30 days utakuwa umemalizana nayo. Lakini mzuri zaidi ni yule ambaye kwamba amemaliza Ramadhani na akabakia katika system ile ile ya Ramadhani. Salafu na Saleh wanasemekana wale watu wema waliotangulia walikuwa daiman abadan, ile maisha yao ina rotate kwa Ramadhani. Kivipi? Ilikuwa Ramadhani ikiisha 6 months wanaambia Ramadhani kwa heri, bidding farewell to Ramadhan, wanaambia Ramadhan kwa heri 6 months. Yani ile kwa heri 6 months wanabakia katika ibada ya Ramadhani, wanabakia kufunga, wanabakia kusali, wanabakia kusoma Qur'ani, wanabakia kila kitu within those 6 months. 6 months ya kwanza ikiisha, the next coming 6 months wanafanya kitu gani? Wanaanza ku welcome Ramadhan, wanaanza ku welcome. So wanabakia wako katika nini? Daira, wako katika the circle of Ramadhan miaka yao yote. Na wewe jaribu. Ni mangapi ambayo kwamba sisi tulisema katika siku za kawaida hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Mbona umeweza ndani ya Ramadhan? Mtu alikuwa anasema ni ngumu kumaliza Qur'ani kwa 1 month. Ni ngumu sana kumaliza Qur'ani. Mbona umemaliza Qur'ani ndani ya Ramadhan? Ni kumaanisha unaweza. Sisi tulikuwa tunasema ni ngumu sana kuswali qiyamul layl. Qiyamul layl ni ngumu sana sisi kusimama. Mbona umesimama ndani ya Ramadhan? Sisi tulikuwa tunasema kufunga zile ayyamul bid, zile 13, 14, 15, kufunga Thursday na Friday ni ngumu sana. Mbona umefunga mwezi mzima ndani ya Ramadhan? Sisi tulikuwa tunasema mimi siwezi kuacha music. Music is my life. Mimi mpaka nisikize music. Mbona ndani ya Ramadhani usikizi? Wewe ndio amba kwamba ulikuwa unasema siku zote kwamba mimi swala tano ni ngumu, afadhali hata mbili ama tatu naweza kuwahi. Mbona ndani ya Ramadhani unawahi swala tano? Mbona ndani ya Ramadhani unaswali na sunna zile za Ramadhani? Sisi ndio tulikuwa tunasema hatuwe, mimi sina kitu yoyote ya kutoa. Mbona hata yule bakhili, mbona ndani ya Ramadhani anafanya nini? Anatoa. Mbona umeweza? Ni kumaanisha you are limiting yourself. Wewe ndio unajilimit. Unaweza. Mbona ndani ya Ramadhani umefanya? Mbona hizo siku zingine ushindwe? Tukitaka tunaweza. Tia nia kuanzia leo. Hata Ramadhani ikiisha, mimi nitaendelea kuishi ndani ya Ramadhani. Na ndio wanazuoni wakakwambia, ukitaka kifo yako iwe ni Idi, fanya maisha yako ni Ramadhani. Ukitaka kifo yako ile siku utakufa iwe ni Eid, basi fanya siku zako zote ziwe ni nini? Ziwe ni Ramadhani. Na ndio tunaona maimamu wakubwa walifanya siku zao ni Ramadhani, Mwenyezi Mungu akajalia kifo yao ni Idi. Na wewe jibidiishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Umevunja obstacles zote, umevunja odds zote ambazo kwamba zilikuwa zinaweka barrier baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, zote umezivunja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa Ramadhani kisha endelea, kwa sababu yule Mungu wa Ramadhani ndio Mungu wa Shawwal. Usifikirie Mungu wa Ramadhani ni mwingine na Shawwal anaingia mwingine. Mungu ni mgani? Mungu ni yule yule. Yule yule ambaye kwamba unamuogopa ndani ya Ramadhani ndio yule yule ambaye kwamba anakuangalia katika siku za nini? Siku za Shawwal. Hii.